Napenda sana kusikiliza kwa sababu sisi binadamu tunatembea tuna matatizo ya tofauti. Mimi nilikuwa naumwa, hata familia yangu walikuwa hawajui. Akawa amenishirikisha fursa huyu dada. Akasema bwana, kwa sababu mimi kampuni za nyuma nyuma nimeshajiunga sana. Ndio kwa maana nikishasikiliza fursa ya afya nakuwa niko makini na naenda kusikiliza vizuri. Mimi nilikuwa naumwa mkono wa kulia huu, tumbo. Yaani mtu, kwa sababu sisi wanawake tunajua kwenye kupika, unaweza ukafunua sufuria ule mvuke ukakupata kwenye mkono. Sasa mimi mkono wa kulia huu ulikuwa siwezi kulalia. Nilikuwa nalala chali na mkono wangu wa kushoto. Nikaja nikashirikishwa fursa, nikaenda kuisikiliza. Yaani nilichofanya nikasema kwa sababu nimetibiwa Mirembe, nimetibiwa General, nimetibiwa Makole, X-ray ndio usiseme. Wanakwambia mbona hamna kitu? Jamani mwenzenu mimi naumwa. Mwingine anakwambia kuna shida tu za kawaida. Nimekunywa diclopa na diclofenac mpaka nimechoka. Nikachukua maamuzi, nikatoa pesa ambayo nilipangiwa kwenye hii huduma. Nikanunua pakiti hizi mbili na niliandikiwa kwamba ninywe asubuhi na jioni. Nilikunywa zile dawa baada ya siku hizi tatu. Yaani nikisikia huku tumboni, tumbo linafanya kuu, yani linavuruga vibaya mno. Kwa kweli kwenye haja ndogo, mchana mimi nilikwenda mpaka mara 5, usiku ndio usiseme. Yaani haja kubwa. Yaani mtu utafikiri sijui kuna kifurushi gani. Kwa kweli nilipotumia zile dawa sasa hivi mimi ubabu hata nilale kuanzia saa 12 mpaka asubuhi. Sina shida. Kwa kweli hizi dawa tunaposikiliza kuna fursa ya dawa, tuwe makini kuja kusikiliza na kuchukua maamuzi. Sio unahadisiwa na mtu. Mimi mwenyewe hizi dawa nimezitumia kwa mkono wangu na kwa macho yangu. Ndio kwa maana leo natoa ushuhuda, mimi kwa kweli zimenisaidia.